Vingi tu baharini, kuna majini, kuna vibwengo, ukitembea kama usiku vitu kama hivyo unaviona.
Tuanzie hapo hapo kwenye majini. Yaani hii inakuwaje baharini?
Majini huwezi kuviona kwa baharini, lakini viumbe hivyo baharini ndio nyumbani kwao kwa majini.
Yeah. Vipo ya.
Ehe, vipo. Kwa majini huwezi kukutana naye.
Ila ni kitu gani ambacho
Lakini sasa mimi ndio kushuhudia baharini majini. Kuna mwenzetu tulileta naye alilewa. Baada ya kulewa ile sehemu kwa wenyewe wale majini kwa wataki mtu mlevi.
Yeah, okay.
Yaani mtu mchafu aende katika sehemu ile pale.
Yeah.
Basi tulirudi naye mgonjwa. Yeye mwenyewe alimuona majini nako inamsumbua itaka kumchukua ile majini, hapo ashuka ndani ya maji. Alishuka ndani ya maji atakuogelea anafuata majini hao majini wanamuita. Sisi tumeshika kumshika na nguvu vibaya mno. Tukamshika pia hata hiyo kazi yenyewe hatujafanya na vitu turudi nyumbani.
Mlikuwa ngapi?
Tulikuwa wengi nafika tu 20 na.
Na mlikuwa mtu mmoja na unawasumbua.
Kwa hiyo tuwe kwa watusumbua, lakini tumebahatika kumshika kweli na kumfunga kamba tukarudi naye. Akaza hatujafanya.
Yes.
Kwa hiyo majini hapa kisi sisi hatujamuona, yeye ndo alimuona kwa anapambana naye.
Okay.
Na kuja huku baada kupata nani uzima wake kidogo, kata kupiga pigwa katika mambo ya kienyeji. Akatuambia story yote kama yeye bwana yupo mtu mimi nimeenda pale watu wananitaka. Ame bwana utakuja katika state ya tuitendi kuna tisha watoto wetu. Na wale watu wakutaka wewe uje nao ndani ya maji utuone sisi shughuli zetu walizifanya. Kwa hiyo ndio wanao wanapambana naye.
Kuna kinga yoyote dhidi ya nani?
Pinga hakuna rangi. Hakuna.
Alafu na staili ya maji ambayo inatoka.
Kinga mtu anakwenda baharini kwa kinga ya kusema ni ogopa majini kwanza hayazuru. Hayazuru. Sema ukutana naye tu yani wakutaka sana uende katika staili wao hawawezi nayo. Lakini hakuna mtu yote mwenye kinga.
Lakini swala mtu wewe
Vibwengo kipindi cha nyuma vile vilikuwa vingi sana. Usiku kuanzia saa 5 saa 6 ukitembea baharini lazima uvione. Yaani unaviona sio kumuona hiyo kibongo kama kibongo ile kiumbe. Unaona dalili tu kama moto nakuletea labda taa.
Yani
Unaona, yani moto unaweza ukaenda kama unaweza kukupa kweli kabisa. Unaona kama moto unawaka. Ukasema ile pale ni juu au pengine taa. Sababu si baharini una yani tuseme kama kuna vitu pale tuna ishara kama mara ile chombo mwenyewe kama kile chombo kile. Unasema kile yule kifate. Kumbe pale unaenda pale ni jini yule na ni kibwengo. Kwa maana
kinaelea tu na
yani yeye kinatembea kwenye maji yani kinatoa ishara ya moto tu au taa.
hakina
Huwezi kuona kama kiumbe kama nyumba au nini, yani huwezi kuona. Na mbege ukienda katika zamani kile historia za zamani wavienda kutisha kabisa vinapiga kabisa makelele. Lakini katika historia za kokoni kokoni huko. Lakini sijabahatika kuviona, mimi nishaona za vibwengo vile vinatembea kule.
kwenye maji
Leo kuna nozafu mkubwa akaambia bwana wale mzee ni kibwengo. Samaki, yani samaki sio kwa ndo kulamba, lakini ni kuwaona samaki wengi tuseme. Ni mara yangu ya kwanza kuona samaki aina wengi wengi sana kwenye maji wakati naanza kuzamia. Sababu hizi kazi zetu za uvumi huwa tumefundishwa kipindi kile lazima ukafanya kama miezi mitatu minne ukijua kuogelea tu basi naweza kuchukua unazamia zamia. Au mara yangu ya kwanza kuona samaki wengi, kuona hapo kwenye maji, chini ya maji.
kwenye maji ila kuvaa kitu chochote
Ya unavaa mawani. Pote pumzi yako mwenyewe kwa sababu hatutumii nani gesi ile ya kwa. Unatumia pumzi yako mwenyewe, unaenda kama masaa ndani ile dakika 3 2 unarudi juu. Kama una pumzi wengine wanatumia mpaka dakika 4.
yeah.
Lakini kwa siku kipindi kile kwa tunatumia labda dakika 2.
Dakika 2 100
Hauwezi kutumia dakika 5 6.
Na
Labda ni mzoefu zaidi. Pweza shakutana na wewe.
wanasema pweza ni hatari sana pia
Pweza ni ya pweza shakutana naye, lakini pweza asilimia nyingi anakaa kwenye miamba.
kwenye miamba.
Ni hatari, lakini watu ndio shughuli zao na wakamata. Yaani ndo kazi yake ni hiyo uvuvi ya pweza tu. Issue hiyo ipo. Issue hiyo ipo kwa kutegemea na kipato.
Yeah.
Unajua mtu unaonga kutegemea na kipato unakipata. Hivi sasa kipato mtu huwezi kuonga kwa sababu kipato kidogo.
Yeah.
Lakini mvuvi kama atapata kuanzia 60,000 70 kwa siku, pengine anaweza 60 laki mfululizo kama muda siku 3 siku 4.
B.
Umpa mwanamke 50,000 haoni tabu. Sababu unajua kesho naenda tena atapata.
Mpaka tena.
Hiyo ni tabu kwa sababu rahisi sio kazi ya kusema mimi nikimpa yeye kesho nitakuwa ya kununua nyanya, labda nipo kwenye genge kununua nyanya kesho sipati.
Yeah.
Anajua mimi kesho nitaenda tena na nitapata zaidi ya hii.
Yeah.
Kwa kufa mwanamke labda akirudi samaki huyo shilingi 50,000 bana kakaange au kale, jambo la kawaida sana.
Sawa. Kipita kama.
Waje tu watembelee sehemu za baharini, wanatukuta watu kama sisi tunawaelekeza, watajua bahari ilivyo. Ni filika za wazazi.
Yeah.
Wazazi wangu mmoja yupo Bagamoyo, ni mtu wa Bagamoyo, ni mmoja mtu wa Rugoba, lakini mkoa wa Pwani, lakini katika mafunzo ya maisha ya wazazi. Ndio maisha yake ya Bagamoyo, mzazi wangu akawa Rugoba na ni wa kiume. Kwa hiyo mimi nimekulia kote kote kwa mzazi wa kike na wa kiume. Majini mengi hata kama mwaka 93.
Na.
93.
Kweli kitambo.
Kitambo.
Hapo sasa hivi unaoza unastahili.
Miaka 63. Changamoto za baharini zipo nyingi nilizopata. Kwanza ni kuzama, nimezama sana baharini ya vyombo. Pili kupotea.
Yeah. Tuanze kwenye kuzama. Kwenye kuzama ilikuwaje?
Kuzama kipindi tulianzia hizi kazi za uvuvi. Sema kuna vyombo vipo vya aina nyingi vya baharini, kama vya kufeka na vya mashine. Lakini kwa kipindi kile miundombinu ilikuwa bado kidogo kwa sababu ya unatumia vyombo vya kutweka. Unatumia matanga hizi manguo nguo za kutweka zile. Sasa vile ndio vitulizama sana kwa sababu usipo kitokea upepo mwingi unazama, kwa upepo mdogo utembei. Umeona ganda. Kwa maana ukitembea upepo mwingi sana unabidi unazama. Ndio tulizama sana katika staili hizo.
Na ikitokea umezama inakuwaje?
Kwa tumezama tuna sasa katika kuzama hapo inategemea. Kuzama katika pengine upo peke yako unakaa sana baharini.
Yeah.
Sasa tulikuwa tunaenda baharini kwa vyombo viwili.
Yeah.
Kwa huku sisi watu wa pwani tunaitwa madau yale. Madau kubwa na dogo. Kwa hiyo dau kubwa inapakia nyavu. Dau dogo lile, kile chombo kidogo kinapakia samaki.
Yeah.
Umeona kama kile sasa inabidi chombo kidogo cha kwanza mkimaliza kazi tu kinaanza kutoka.
Okay.
Kwa hiyo nyinyi wa mwisho dau kubwa pengine mkizama, mkichelewa kurudi, wanajua wenzetu huko shapata tatizo.
Ndio bwana.
Aidha sio nyinyi dhamiri tutafute chombo kingine cha mashine sasa.
Ndio kwa sahihi.
Kija kukusaidieni kuokoeni.
Ikichelewa
Ikichelewa basi kuna wengine wanakufa, wengine wanakuwa hai, kama mnajua watu kuogelea mnaganda bahari mkuni maji mnaogelea ogelea. Wengine wanapotea, asili nyingi wengi wamekufa kufa.
Na hiyo sio kipotea inakuwaje?
Kufa. Kupotea ni kuchukuliwa na maji kwa sababu mtu anaweza kaweza kukushikilia mtu mmoja, kama ndio unaweza kushikilia watu watatu wanne inakuwa vigumu sana. Kwa hiyo pengine anaweza kumng'ang'ania mtu mmoja kama anaweza kuogelea ogelea basi mtu ogelea ogelea hivi, kama na hawezi basi yeye anaondoka na maji au anakufa. Na walikufa katika staili hiyo hapo. Wakosa kuogelea wengi. Hiyo nilianza kazi.
Yeah.
Yaani tuseme kwamba tuna kama mashine. Unaenda kwa kafi zile. Unaenda kwa kafi, changamoto hizo. Inaweza kwamba upepo pengine kutokea. Kama sasa tunatembea kutegemea upepo. Sasa upepo ukutokea mbele yako unakuwa huwezi kwenda kule kuna kutaka ukafanye kazi. Inabidi upige
Kurudi.
Kasia, yani unaita kasia mpaka ufike kule. Pengine hata mbali kule kukwenda utumie kasia. Mbona changamoto hiyo? Mbona sasa? Basi katika kule katika uvuvi wetu ulikuwa yani wa chini chini kidogo kwa unafanya kazi hivyo hivyo na pengine unaweza kutoka kule nao upepo ukakutokea mbele tena ukarudi tena. Kwa hiyo changamoto zilikuwa hizo za baharini. Uchawi baharini, yani uchawi wenye chai ni watu, sio bahari na wachawi. Binadamu ndio kwenye uchawi. Kweli baharini uchawi mnafanyana. Sio kama huko baharini uchawi. Yani nyinyi binadamu. Kwa binadamu mnafanyana uchawi upo. Yani baharini ufanyana uchawi labda katika mambo ya kuvua.